Hello viewers, mambo vipi? Mpo poa? Leo tunamalizia story ya Blessing. Tunasubiri akirudi tutakuja kuizungumzia pia. Leo ndo tunakwenda kufunga kabisa mjadala wa Blessing. So atakaporudi akisema anataka shule, tutamrudisha shule akaanze form 2. Maana form 2 hii ameisoma robo tatu muhula. So atakaporudi kama atakuwa yuko ready na yuko punctual na atakubaliana na sisi malezi ambayo sisi tunataka aende abehave, atakubaliana na masharti yetu tutakayompa, tutampeleka shule. Na shule tutakayempeleka sasa, tutampeleka Peramiho Girls kwa masista. Niliongea before, mimi shule zangu kwa kweli ni za Katoliki. Ndio shule ambazo mimi watoto wangu wanasoma kwa sababu na mimi nilisoma huko. Kwa hiyo hizo ndo shule ambazo watoto wangu wanasoma. So kwa sababu ameshindwa hapa na ameweza kuwa drained na makundi, basi atakaporudi ni Peramiho Girls kama atasema anataka kwenda shule kusoma. Kama atasema anataka kusoma, tutampeleka Peramiho Girls akarudie form 2, form 3, form 4. Baada ya hapo ni A level 5 na 6. Baada ya hapo ni chuo kikuu. Hapo nitakuwa nimemalizana naye na moyo wangu utakuwa na amani. Mimi akishafika chuo kikuu, moyo wangu utakuwa na amani kabisa. Sitakuwa na deni. Na najua kabisa baraka zangu ziko pale. Baraka zangu ziko pale kwa sababu huyu nimembatiza mwenyewe, nimechagua jina mwenyewe, nikampa baba mwenyewe. Yaani mimi ndo nilimchagulia baba yako ni huyu. Unaona bwana? Kwa hiyo atakaporudi tutakaa mezani, lazima tukae mezani. Unajua taratibu nyingine ni za kifamilia. Mimi pia nina wazazi wangu. Pia wazazi wangu wana say katika hili. Wazazi wangu wana kitu cha kuzungumza pia katika hili, kwa sababu hata wakati namchukua walikuwa involved, walikuwa wazazi wangu walihusika na walikaa naye muda fulani. Kwa hiyo kuna vikao ambavyo tutavikaa, tutajadiliana, tutampa misimamo yetu, na kama anataka kuwa mmoja wetu basi itabidi afuate yale masharti yetu, na ndiposa sisi tumpeleke tena wapi? Shule, akaendelee na masomo, kama atatuhakikishia tu kwamba yeye masuala ya wanaume sasa yanakaa pembeni kwanza. Na huo ndo ugomvi wetu wa kila siku. Kama atatuhakikishia kwamba mimi kwa kweli naacha kabisa hizi habari, sasa nitasoma, ninaomba mnisaidie nimalizie masomo, tutampeleka shule. Sio vita, sio vita, sio vita. Unajua hata mimi mpaka leo kufika hapa nilipo, watu wameshiriki kunifikisha hapa. Nilisaidiwa na watu mpaka kufika hapa, sio kwa akili zangu, sio kwa nguvu zangu, lakini Mungu alinisimamia akanipa watu akanifikisha hapa. Kwa hiyo sio big deal kwa Bless kupita kwenye mikono yetu, sio big deal kabisa, sio big deal. Lakini tu kama mlezi, kama mzazi, umeshajiweka kwenye nafasi ya mzazi wa mtu, alafu anakuja kukudisappoint kwa kiasi hiki, lazima utoke machozi, ikiwezekana hata machozi ya damu. Hujui ndani ya moyo wangu najisikiaje, najisikia vibaya sana sana. Ndio maana nikaleta hapa kwamba nipate ushauri kutoka kwa watu, nipate ushauri kutoka kwenu my fans, nipate ushauri kwa sababu najua katika fans wote nilionao lazima kuna watu wamelea watoto kama hawa. Na kweli nimeona meseji zenu, nimesoma, kwenye kucomment nimecomment, kwenye kuwajibu nimewajibu. Kweli ni kazi ngumu, wala sio ndogo, ni ngumu, ni ngumu mno, yaani ni ngumu mno, lakini tu Mungu ndo anatuwezesha. Mungu ndo anatuwezesha. Alitoroka mara ya kwanza, akaenda akakaa wiki kama tatu alipoondoka na simu ya baba. Akaenda akakaa kama wiki tatu hivi. Aliporudi, yani wiki tatu katoka kwenye familia, toka amezaliwa yupo kwenye familia hii. Mimi nazungumzia toka amezaliwa kwa sababu toka akiwa na hiyo miezi tuliyompata amekuwa kwenye familia hii. Hana familia nyingine anayejua hapa duniani zaidi ya hii. Kwa hiyo toka amezaliwa amekuwa kwenye familia hii, akapata nafasi ya kuondoka zile wiki tatu.
Yaani zile wiki 3 alivyoondoka alibadilika kabisa. Kwanza amerudi ngozi imekomaa kabisa, amebadilika hadi sura. Sijui amekuwa akitumikaje huko alikoenda, lakini amerudi ngozi imekomaa, lakini amejitinda nyusi, amepaka rangi, amechonga kucha na kupaka rangi, ametoboa masikio. Mi watoto wangu huwa siwatoboi, nasemaga wakue watajitoboa wenyewe. Sitoboi mtoto wangu masikio. Lakini karudi, yani ndani ya wiki 3 tu, just imagine, wiki 3 tu karudi kachonga kucha, kajitinda nyusi, kafanyaje tena? Mpaka nasahau. Katinda nyusi, kachonga kucha, alafu kajitoboa masikio. Amevaa heleni za silver zinang'aa kweli. Sikuwa na wazo la kumkagua hivyo, lakini mng'ao wa heleni ndio ulinishtua kwamba hiki kinachong'aa kwake ni nini? Kuangalia vizuri nakuta ni heleni. Nikamsogeza hivi, nikamshika hivi, alikuwa hataki nimguse, hataki kabisa nimguse. Nikamshika hivi hapa hapa hivi. Nikamwambia ina maana wewe leo ndo unaniogopa mimi mama yako. Nikamsogeza kwangu. Nilivyomsogeza akaniambia mama nakuogopa. Nikamwambia unaniogopea nini? Kwani mimi simba? Kwani unaniogopa? Mimi si nikwambia mimi si nishamalizana na wewe. Sina shida tena na wewe. Mimi nimekuachia uwanja wako, nimekuachia dunia yako. Kama unaweza ukaichukua dunia yako ukaitafuta vizuri, ukaiweka sawa na ikakuendea vizuri, endelea nayo. Lakini akishindwa kuipata dunia yake, atakuja kunitafuta nimuonyeshe dunia yake iliko. Na hakuna sehemu nyingine dunia yake inapatikana zaidi ya kurudi shule. Basi nikamwambia kwa nini umeamua kutoboa masikio saizi? Na mimi ndo mama yako. Nilishawaambia hakuna kutoboa masikio mpaka mmemaliza form 6. Kwa nini umetoboa masikio? Umepaka na rangi, umetinda na nyusi hivi. Kwa hiyo mwanangu, lengo lako lilikuwa ni kukimbia shule. Sio kwa sababu baba yako amesema anakupeleka kwa yule mwanaume, ila wewe lengo lako lilikuwa ni kukimbia shule ili ukajirembe. Umeona unachelewa. No shortcut in life. Hakuna njia ya mkato kwenye maisha. Njia ni hiyo hiyo iliyonyoka. Lazima upite hiyo, usome, upate elimu yako, pata certificates zako, pata vyeti vyako ili vikuuze. Lakini hakuna njia ya mkato kwenye maisha. Sasa mwanangu, wiki 3 tu umejitinda nyusi, umepaka rangi vidole vya mikono na miguu, umechonga kucha. Yaani kwa hiyo kule uliko ulisahau kabisa habari ya shule masikioni, yani hamna kabisa habari za shule, kwamba mimi sasa shule ni basi. Umesahau kabisa hata pesa tulizotumia toka unaanza nasari mpaka leo, na uzuri unajua gharama tunazolipia. Umeamua kabisa zipotelee kwenye maji, badala umalize shule ili uwe free zaidi. Why are you doing this? Ananifanyia ananikunjia sura, nakwambia, ananibidulia midomo. Nikamwambia Bless, haya yote unayofanya wenzako tulipita huko na tuliona no longer at easy, tukaamua bora tukae kwenye mstari na tusome. Haya unayoyafanya wewe, haya walishafanya sana watu, ni marudio. Tunakuongoza sisi, ni wazazi, hatuwezi kukupeleka mahali ambapo patakuharibu. Tunakokupeleka tunakupeleka ili maisha yako yawe sawa. Please rudi kwenye nafasi yako na usome. Fanya hivi. Kaambia haya mama, baba mtu mimi nakuachia huyo mtoto. Akamchukua akampeleka ndani kulala. Baada ya hapo ndo akaenda shule, akaenda zake kulala. Asubuhi tukaenda sisi hospitali, yeye ndo akafanya aliyoyafanya. Sasa wakati ametoroka mara ya kwanza, akakaa kama siku 4 hivi, maana alitoroka na simu ya babake. Akakaa mpaka kama siku 4 hivi, afu akamtumia babake message, halo, habari za huko. Sasa babake akaona namba mpya, akaniuliza, bwana, kuna mtu amenitumia hapa message ananiambia halo, habari za huko, sijui ni nani. Nikamwambia muangalie, akamwangalia akasema hata sioni jina. Akaangalia kwenye M-Pesa, akamuona jina, jina sio la kwake. Akasema sijui ni nani. Akamjibu akamwambia safi, habari za wewe. Mwenzangu nani? Basi akakaa kwanza kimya. Baada ya masaa akamjibu, mimi ni binadamu tu kama wewe.
Baba yake ndo anamjibu hivyo. Na baba yake ni kipenzi chake. Yaani baba yake ni kipenzi chake. Kipenzi chake kweli kweli. Lakini ndo akamuibia simu, lakini ndo akamjibu mimi ni binadamu kama wewe. Akamwambia kwa nini unaficha identity yako, unataka kuniua? Hakujibu tena. Sasa siku aliyorudi hapa kuthibitisha ile namba, wazee wale wanasema wao ndo walimsajilia line, hawakujua, aliwaambia simu imepotea. Kwa hiyo walimsajilia line kwa mapenzi tu mema, hawakujua kwamba ametoka kwenye matukio haya yote. Basi kaambia sasa, wazazi wale wakamuuliza, wewe hii ndo namna ya kumjibu mzazi wako? Amekaa tu kimya, hana hata majibu. So hiyo ndo ilikuwa story fupi tu ya Bless kwa wale ambao walikuwa na dukuduku na nini, na nimewapa nafasi na freedom ya kufuatilia hasa hii story. Hii ni kama ni part 6. Tulianza na ya kwanza, ikaja ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, hii ni ya sita hii. Kwa hiyo wewe fuatilia story yake mpaka hapa. Kama una maswali, sikiliza kwanza nani part zote sita, alafu ndo uanze kujiuliza maswali. Na kama una maswali zaidi, namba yangu iko hapo juu kwenye profile, wewe nipigie. Mimi nitakupa majibu na nitakuongoza kama unataka kufuatilia ili kuprove kama kweli huyu mtu alisoma hapa, ilikuwaje na nini, basi utapata majibu kutoka hapo. Jamani, kulea kazi. Na nimeileta hapa ili iwe funzo kwa wazazi wengine. Wazazi, watoto wanaosoma sasa hivi tofauti na watoto waliosoma nyakati zile, tofauti na sisi tuliposoma. Kwa hiyo lazima uwe karibu na mtoto wako. Lazima ujue mtoto wako anafanya nini shuleni. Mzazi unapoitwa na mwalimu shuleni, nenda kasikilize kwa nini walimu wanakuita, usipotezee. Kuna wazazi ambao wakipeleka watoto shule wanakuwa wamemaliza. Hapana, bado una play part ya kumsaidia yule mtoto kule shuleni. Mwalimu anakuhitaji wewe mshirikiane ili kwamba muweze kushirikishana yale yanayomhusu mtoto, mtoto aweze kurekebika na kwenda kwenye njia ambayo wewe na Mungu anatamani awepo. Kwa hiyo usipotezee mtoto anapokwenda shule. Usimwamini mtoto akibalea haina maana ndo amemaliza kuwa mtoto, bado ni mtoto. Hata akiolewa akazaa akawa na wajukuu, bado yeye ni mtoto wa mtu. Anatakiwa apate kitu kutoka kwa mzazi. Kwa hiyo angalieni sana, wapo wazazi ambao wako very cheap kwa watoto wao, wanawapa simu, wanawapa ma smartphone, wanawapa hizo simu. Zina mambo mengi sana ya kuharibu watoto. Zina mambo mengi sana ya kuharibu watoto. Ndio maana hata mimi nimeshangaa kwa nini Bless alitamani sana kuwa na simu katika umri huu mdogo. Sasa kama hapa ndani ameweza kubeba hata redio, redio anabeba ya nini? Meaning alikuwa na vitu vingi ambavyo alikuwa ameshavipanga kichwani muda mrefu. Kabeba makanga. Sasa hayo makanga, madoti ya kanga aliyobeba mpaka nashangaa. Au ametoka na mimba? Maana haya mambo ya wanaume hayajaanza leo. Labda ana mimba, ameona sasa hapa na wakijua na nina mimba ndio itakuwa balaa. Kwa hiyo kabeba na vitu vya kujiandaa. Kinachonisikitisha amesahau bima ya afya. Hajasahau, aliitupa na watu wakaiokota wakaileta kwetu. Sasa angekumbuka bima ya afya, ningemwona mtu wa maana sana na ningemwona ana akili sana. Lakini bima ya afya ameiacha, ameondoka na vitu ambavyo kwa kweli mtu unajiuliza maswali mengi, hivi ameondoka navyo vya nini? Daftari alizitupa. Ninaposema kutupa, moja katupa kule kule, nyingine kazichana chana, uniform kazitupa huko. Yaani kila kitu amedampo dampo hivi. Kwamba yani hakumbuki kwamba atatakiwa kurudi tena shule. Unasikia hiyo? Kwa hiyo malezi ya watoto ni magumu, yaani ni magumu, usifanye mchezo. Watoto wetu wanaweza wakaharibikia mikononi mwetu, lakini watoto wetu wanaweza wakaharibikia mikononi mwa peer groups. Ile rika yao, umri wa rika yao, makundi yale ya rika yao. Watoto wetu wanaweza wakaharibikia mikononi mwa wanaume pia, kwa watoto wa kike. Lakini hata watoto wa kiume sasa hivi wanatakiwa kulindwa, maana nao pia wanaweza wakaharibikiwa kwenye mikono ya hao watu wabaya ambao hawana nia njema na watoto wa watu. Kwa hiyo mlinde mtoto wako, mlinde mtoto wako wa kike, mlinde mtoto wako wa kiume ili uhakikishe anafika safari yake salama. Anafika katika hali ya utu uzima na kujitegemea salama. Kuwa mkali kwa mtoto haina maana wewe unamchukia mtoto. Kuna mtoto mwingine mpaka urudie mara 20 20 ndo akusikie. Kila mtoto anakuja na upeo wake na namna yake ya kupokea vitu. Kwa hiyo usiwe laissez faire kwa mtoto. Usiwe laissez faire mtoto. Mtoto anakuja na saikolojia yake pia. Ukiwa wewe laissez faire, akisha kuweka mtoto hapa, huyo mtoto hautamuweza. Hautamuweza.
Kwa hiyo lazima mzazi uwe na tricks ambazo.